Tujikumbushe ka usemi ka Waswahili hivi ka muda kidogo ambako wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Yes, bonge moja la msemo mzuri tu ambao ulikuwa unawaasa watu bwana kwamba unaweza ukazungumzia oh, mamba hana lolote, mamba ana nini, ukatia mguu tu kwenye maji akaondoka na wewe. Lakini vivyo hivyo tunakumbushwa kwamba usimtukane mtu kama hujamjua kiundani. Ndicho kilichokuja kujitokeza. Watu leo sidhani kama watakuwa na usingizi mzuri, hasa wale ambao wanaweza kawa ni haters. Wanaweza kawa na siku mbaya sana, kwa sababu wale wote waliombeza na kumdharau Harmonize baada ya kuandika jumbe mbili mfululizo akimsifia Burna Boy, sasa ni kama wameumbuliwa na Burna Boy. Burna Boy ni kama kawa aibisha hivi, kwa sababu kaonyesha ni kwa kiasi gani, ni kwa namna gani anaelewa na anajua ni mtu gani ambaye anazungumza naye. Moja kati ya vitu ambavyo viliwa surprise watu wengi sana leo ni kuona ni kwa nini Harmonize amemzungumzia Burna Boy kwa urefu hivi, kwa ukubwa hivi, kuna nini kinaendelea, anajipendekeza, wengine wakaweka na matusi kabisa, lakini wasijue kumbe mwenzao alishafanya mazungumzo kabla na Burna Boy. Sasa alichokifanya Burna Boy ni kuwaziba midomo wale haters wote. Unajua amewaziba kwa namna gani? Najua unaweza kuwa na kiu kubwa sana ya kujua ni kitu gani kinaendelea, ni kwa nini kaamua kuwafanyia hivyo, lakini nikukumbushe tu kwamba tuna historia nzuri kabisa ya Burna Boy na Harmonize, jambo ambalo linafahamika karibia katika tasnia nzima ya Bongo Flava, wengi wanajua. Lakini hiki alichokifanya leo nadhani kinaweza kaenda kuandika historia mpya na kuziba midomo. Narudi pale pale, usimtukane mtu yeyote kama humjui kiundani, na usipinge jambo lolote kama huna uhakika nalo wala huna ushahidi nalo. Leo kuna baadhi ya watu wameumbuliwa vibaya na Burna Boy. Twende sambamba kwenye hii video kujua kawaumbua kwa namna gani, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili pia uwe wa kwanza na moja kati ya wadau watakaopata video zetu punde zinapowekwa hewani. Kule mjini Instagram pia tufuate kwa jina la Hatua TV ili tuweze kupeana updates tofauti tofauti nawe uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika dunia ya sasa. Sasa mara baada ya Harmonize kuweka ujumbe ambao alimzungumzia Burna Boy, ujumbe mrefu kabisa ambao aliandika kwamba of course ni mrefu, katika video iliyopita nilikuelezea, aliweka wazi kwamba ndio Burna Boy ni msanii mkubwa saizi kwa dunia hii tulionayo katika ulimwengu, na watu pekee ambao ni wapambanaji wanaweza kawa wanaelewa ni kwa kiasi gani mtu unaweza kujihisi ukiona rafiki yako akishinda ama akiwa mshindi. Na mimi mwenyewe siwezi nikasema namjua sana Burna Boy, lakini nakumbuka baadhi ya hamasa ambazo tulikuwa tunazipitia kipindi hicho tukiwa Lagos nchini Nigeria, ambako wanasema tulizunguka pamoja, tukaenda club, narudi studio, natengeneza mziki, lakini pia bado hawezi kumzungumzia mtu yoyote ambaye yupo karibu naye, hayupo karibu na yeye, lakini pia alikuwa hazungumzii hizi tuzo kubwa ambazo anazishinda kwa sasa. Lakini pia akasisitiza Harmonize na kutia msumari kwamba yeye hajali siasa za muziki zinazoendelea nchini Nigeria, isipokuwa tu anakuja kuambia kwamba hawezi akaficha hisia zake kwamba Burna Boy ni namba moja kwa sasa. Sasa hii kauli ilizua sintofahamu nyingi sana na wengine wakaporomosha matusi. Akaamua kuscreenshot chats ambazo alikuwa anazifanya yeye na Burna Boy, na akaonyesha zile message ambazo Burna Boy alikuwa akimjibu. Kwa mfano kuna hii ambazo anasema mtu alikuwa active siku ya leo, ameshare katika Insta story ya Harmonize kile ambacho Burna Boy ameamua kumwambia ama kumwandikia ndugu yake, rafiki yake Harmonize. Alichokiandika ni kwamba I know, just to let us know I'm reading with you always. Kwamba anasema just let you know kwamba mimi naelewa na unatakiwa ujue kwamba mimi niko na wewe muda wote. Anasema if you need anything I'm here for you, still I see you very far. Akamwambia hivyo Harmonize. Na kuna maneno ambayo Harmonize alimjibu pale, japo kama ameyaficha kwa moja kati ya alama ya kopa, na akaja akaacha ile message aliyoiandika ya mwisho Burna Boy ambaye alisema all the time God is good. Anasema inshallah you will move on in the better place and to the grace, from the grace to the remove, from the grace to the grace. Akaweka alama ya Konde Gang, alafu Harmonize akanyanyua flag, bendera, alafu akaweka kialama cha King Kong ambao ni kama nickname ya Burna Boy. Sasa huu ujumbe haters wengi naamini hawatoupenda, hawatoufurahia kwa sababu inaonyesha ni kwa kiasi gani na ni kwa namna gani Burna Boy wako karibu na Harmonize, na kila alichokuwa anakizungumza basi ni watu wanakifahamu ama yeye mwenyewe Burna Boy anakielewa moja kwa moja. Kwa Harmonize hakukurupuka wala hakwenda tofauti na kile ambacho wao wanakizungumza. Tunajua hawa ni watu ambao wamefanya nyimbo pamoja kadhaa. Burna Boy pamoja na Harmonize wamefanya nyimbo zao kadhaa na zili bang kidogo akiwa WCB, na ilikuwa ni ngoma ambazo zilienda far na wengi walihisi labda kipindi hicho mwamba Burna Boy labda alijipendekeza WCB kwa sababu ni maneno yalikuwa yanazungumzwa, na huku akisema tuone sasa zile connection ambazo alikuwa anadai yupo nazo Harmonize, tuone kama anaweza akazipata mara baada ya kuondoka WCB, kwa sababu WCB ndio waliokuwa wanampa hizo connection zote. Lakini nadhani things are different now, mambo yamebadilika na yako tofauti, kwa sababu kile ambacho ilionekana ama ilisemekana mwamba haezi kukipata, naona kinapatikana na anakipata bila wasiwasi wa namna yoyote ile. Tunarudi pale pale, tuwe na akiba ya maneno, tuwe na akiba ya yale tunayoyazungumza, ama pia tuwe makini sana na yale ambayo hayana uhakika tukiyazungumza. Imagine wale ambao walidondosha comments kibao za na kuscreenshot ujumbe wa Harmonize na kuandikia kejeli na kuandikia matusi, sasa hizo watakuwa na hali gani? Mambo gani watakuwa wanayapitia kwa sasa? Kiuhalisia sina hakika kama anaweza kawa na amani sana kwa kipindi hiki, kwa sababu moja kati ya vitu vigumu kuvielewa, moja kati ya vitu vigumu kukaa navyo ni kukubali kwamba mwamba alikuwa sahihi kabla hujamtukana. Ni kitu ambacho baada ya kumtukana inakuwa ni ngumu sana kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu utakuwa unafikiria zile kejeli ulizompatia, yale maneno ya chuki uliyoyatengeneza kabla. So ni vitu ambavyo kiuhalisia naamini vitakuia ugumu sana kuja kurudisha tena moyo na kutengeneza kitu kipya kuhusiana na yeye. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini na wewe tufahamu, je, katika hili ambalo Harmonize amekuwa akilipitia, hili ambalo ameshare na sisi, tutarajie nini kutoka kwa Harmonize na Burna Boy? Kiukweli ni watu ambao wamekuwa na kaurafiki kwa muda mrefu, walielewana na huenda kila mmoja alijua spirit ya mwenzie na kile kitu kilichokuwa kinamuumiza ndani kuhusiana na career ya muziki wake. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, litakuwa ni jambo jema jema na murwa kabisa. Mjini Instagram kwa updates tofauti tofauti tunapatikana kwa jina letu hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.